Lakini utaratibu
Hapo ndio.
Tunu, ondoka.
Yaani hiyo mwanzo na mwisho.
Ngoja kwanza, shem tulia.
Ndo
Ondoka.
Mimi tena
nakwambia hivyo.
Mama mdogo unamjua.
mimi namtuma Faimu wapi?
Nani mama yenu mdogo nyinyi wapuuzi?
Unamjua mama mdogo?
Nani mama kama ulivyonisikia?
Tutakutana klabu. Kwa Kitanga. Ondoka. Mama mdogo wa Kitanga. Mama mdogo amalize hela. Ah. Bwana mama tunaye. No, mama kai miezi miwili hapa.
Nani mama mdogo hapa nimeuliza? Si nimeuliza swali. Nani mama mdogo?
Sasa sisi tutakuita nani? Watu zao wale, watu wa dada zako wote hapa, watu wa dada.
Mimi ni shemeji yenu.
Wewe bwana. Ah.
Mimi hapa ni shemeji yenu. I'm mother house, you know? Kwa hiyo mimi yani nashindwa kuwaelewa yani kwamba eti mama mdogo, baby. Mimi mama mdogo. Hey, imeanza lini hiyo mama mdogo?
Mwangalia anavyoisha huyo. Kijana. Wewe mizigo sio size yako.
Hey, hey. Huo ni wivu, huo ni wivu. Mimi najua kabisa huo ni wivu.
Kama vile mwili.
Mimi ndio mother house, hakuna mwingine, sitaki kuona takataka nyingine yoyote. Hasa kama mnaita mama mdogo si nani, mimi sio mama mdogo, mimi ni baby.
Mimi akikumbatiwa anafichwa haionekani.
Basi baby.
Ndio raha ya mapenzi. Ukimpenda mpenzi awe na mnyama nyama. Au unataka kimbaumbao? Yeye kimbaumbao mimi na vipi? Baby unasemaje hapa?
Ya hapo mnyama.
Ah. Nasikia raha.
Ndio kazi tunayo.
Napendwa.
Naona utamu.
Napendwa.
Mtajiju. Baby kula.
Wenye wivu ajinyonge.
Mtu anashiba.
Kula baby.
Mazito. Yaani siku tu akijua kama huyu Faimu anatembea na liji mama, mdogo wenu ataachwa. Haya, hata huo moyo kuachika sasa nao
Ndio hicho. Hicho sasa hivyo ndio hapo ndio tatizo linapoanzia tatizo hapo. Sema mimi nachoona yule Tunu mwenyewe anaendekeza sana matatizo. Yaani anajiendekeza. Angekuwa anaweza kujikaza yule. Bora hata ingekuwa hivyo mdogo wetu kidogo angekuwa anaokoka kidogo. Lakini mdogo wetu mwenyewe anakuwa kama ni mtafutaji sasa, anaenda anatafuta huku anapeleka huku. Anahangaika. Anakwisha tu, mabega yanaenda juu. Kama mtu anataka kwenda anapaa sijui.
Sema ujue ni kweli, sababu yule ni mtu wa mavikoba, mara sijui marejesho, mara vikokoro kibao, yani mtu wa vizinga vizinga.
Ndio. Vimbwanga.
Sasa ndo nachojiuliza hivi akija kujua kwamba Faimu anatoka na lile jimama, analita mama mdogo. Si vulugani Faimu anaenda kukosa hela kabisa.
Mtihani.
soko.
Jamani, kila dakika unanikaribisha. Kwa muda wote unanikaribisha.
Kazi hiyo imeingia sasa. Kazi imefika. Kituko kimerudi.
Unaona wapuuzi wako? Yaani wamekaa hapa wanasubiri mimi niwalipie kodi.
Hapana.
Mama samahani sana.
Wewe acha za dharau, tuheshimiane. Sisi sio mbwa. Unasoma yuko kimbu chako ndio kitukane, sio sisi.
Samahani.
Sio kwa shenzi wa tabia, sisi tushavurugwa. Tutakukosea adabu ujue.
Sikiliza niwaambie. Nyinyi wewe muongee mnavyoongea, ila mimi ndo nalipa kodi humu ndani. Sasa nyinyi endeleeni kuongea ongea. Kwanza nasikia mwenye nyumba alikuja asubuhi akawa chamba vizuri. Na kodi silipi ili mje mtukano tena. Silipi shilingi 10. Nye kunguni nyinyi.
Sisi mtu mzima atishiwi nyau. Hicho kimbu chako ndio kinakuheshimu wewe, sio sisi.
Atishiwi nyao Sasa subirini muone. Ha?
Usili.
Wanatishia sisi, wanatishia sisi, wanatishia nyao tu wazima sisi.
Hivi hamuamini
Wanatishia sisi wewe.
Usili, kwani kabla hapo tulikuwa tuishi? Tulikuwa tuishi sisi.
Mlikuwa mnaishi kwa sababu yangu mimi, kwa sababu nilikuwa mimi ndo ninalipia kodi tangia mwanzo mpaka sasa hivi.
Wewe acha hayo maswala wewe.
Wewe nani?
Aha, sasa subiri utaona. Baby, mimi nilikuwa kuna hela nilikuahidi nakupa.
Ya, naelewa baby.
Sasa kama nitakupa mimi sijui.
Usifanye hivyo bibi yangu.
Ndo na hapa.
Oh, wanangu hivyo mnakuwa mnaniharibia, msifanye hivyo wanangu, mnaniharibia.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana.
Sasa mtaona. Na nakwambiaje nani?
Wewe mbona mende wapi na wapi?
Sasa naenda ndani, nikitoka ndani hapa naondoka.
Baby usiondoke.
Nakwambia hapa naondoka. Simtoi hata shilingi 10 na kodi silipi, nipishe.
Usiondoke baby.
Wewe mwacha aende, acha
Nisikilize, mimi si ndo mpenzi wako.
Wewe.
aende.
Mimi si ndo mpenzi wako.
Hata kama nipishe.
Hapana baby, nisikilize mimi baby.
Nipishe bwana, nipishe.
Wewe nenda, una jambo lina wote.
Baby. Baby. Eti na ndani nikitoka naondoka sasa, ukiondoka sisi tufanye sherehe ndani.
Nenda salama. Nenda salama.
Nafikiri nitambembeleza na muda atabembelezwa na huyo mbu wake, huyo mbu ndo atambembeleza, sio sisi.
Eti unajua mdogo, usiona mabega yanaenda tu juu.
Mtoto anaishi konda tu.
Anatumia damu.
Nafikiri kuendesha sasa tandam kama ile mchezo ni.
Zigo la makokoto hizo.
Baby nini?
Hii zigo la lioni.
Kazi. Hapo na mimi mkuu hajiheshimu. Ni hata chembe ya aibu hana.
Sasa huyu jamani, huyu mama si akikohoa tu anamzaa huyu mtoto. Si mtoto kabisa huyu.
Ndio hivyo. Mambo ya sinema.
Ah, baby, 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 baby. Baby usiondoke baby, please nakuomba baby usiondoke.
Nini? Hebu niache. Niache nimekwambia.
Usinifanye hivyo baby, usiondoke baby, please nakuomba baby, nakuomba usiondoke. Baby, baby nisikilize basi. Naomba tuongee kidogo baby.
Fahimu. Fahimu.
Usinifanye hivyo.
Nakuomba sana Fahimu. Naomba uniache.
Baby usinifanye hivyo baby, usiondoke baby. Ah, usinifanye hivyo baby, please nakuomba, nakuomba lakini baby.
Nipishe, nipishe.
Baby.
Nipishe bwana. Ah.
Usinifanye hivyo basi baby. Baby, baby. Baby.
Sasa ya Musa wale ya Firauni
Baby, nisikilize baby, usifanye hivyo baby, usiondoke.
Wewe, nimekwambia sitaki. Niache niondoke. Baki nao.
Baby.
Niache nimekwambia.
Baby, usiwe hivyo basi baby, baby, mbona unanifanyia hivyo?
Nimekwambia hivi, wewe naomba uniache niondoke.
Baby, please baby.
Baki nao ndugu zako, sitaki.
Sikiliza, usifanye hivyo baby, usiondoke baby, please.
Wewe.
Usiondoke baby, mbona nataka unifanyie hivyo lakini?
Wewe usiondoke nini?
Nikufanya hivyo vipi?
Mwache aondoke huyo. Mwache aondoke tena ndo safi. Yaani ndo safi.
Nenda.
Tufanye sherehe. Akiondoka sisi tunaenda kununua keki, tunakata, tunafanya party ndani huko.
Timka kabisa.
Tunafurahia.
Baby.
Sepa.
Baby.
Mwache asepe huyo, ana faida gani na sisi huyu? Mwache aondoke, badilisha mazingira mdogo wangu, asepe, takuja tana lingine tutakupenda vile vile.
Aha.
Tembea bwana.
Kumbe nyinyi mnafurahia mimi nikiondoka eh?
Yeah, tena sana.
Timka kabisa.
Sana. Nataka usepe hata sasa hivi yani.
Tika, nataka kuona.
Ufutike huko ndani. Safi.
Eh,
Sasa basi kwa taarifa yenu, haondoki mtu hapa. Baby, umenisamehe kweli nisiondoke?
yes, baby. Ya, uondoke kama uondoke. Bwana nakupenda bibi wangu.
Wewe, we mshenzi wewe. Umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini wewe?
Tatizo liko wapi bwana shemeji?
Baby, kwani kuna nini?
We mshenzi wako kunifanya mimi hivyo wewe?
Huo si utani tu hapo.
Utani?
Mtu na shemeji yake si.
Utani?
Tatizo liko wapi?
Baby, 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 kwani kuna nini baby?
Kama utani huo, wewe kunifanyia hivyo mimi wewe?
Shemeji. Tatizo liko wapi shemeji?
Baby, baby, ni
Wewe unataka kutembea na mitoto ya 2000?
Wewe kelele wewe.
Hiyo ndio michezo ya kitoto sasa.
Wewe nani?
Hiyo ndio michezo ya kitoto.
Baby, baby, kwani kuna nini baby, mbona hivyo?
Niachie kwanza.
Kama hataki michezo hiyo aende kwa watu wazima wenzie.
Nani? Naomba unyamaze kimya.
Nini? Kimya nini?
Yaani naomba unyamaze kimya.
Nenda kwa watu wazima wenzako. Sitaki michezo ya 2000.
Tena naomba utulie. Napoongea na mbwa, wewe mwenye mbwa kaa kimya.
Si shemeji.
Yaani nikuona unathubutu kurudia tena kunifanya hicho kitu ulichokifanya.
Sasa shemeji yake.
Basi baby, basi.
Yaani wewe, hey, sasa kwa taarifa na usiondoke. Kwa hiyo unanifanya mimi sasa mimi niondoke? Haondoki mtu hapa.
Shemeji.
Kweli aondoke kweli.
Nipishe, nipishe.
Shemeji, shemeji.
Mshenzi kweli huo.
Kishingo upande shemeji. Shemeji, shemeji. Kishingo upande.
Muona bwana.
Kumbe unanichora.
Au nimekosea?
Hatari. Kama umeenjoy.
Ya, si. Burudani au si?
Ah, hatari. Noma eh. Ni kudiliva pigwa kikao. Au sio? Ondokeni basi.
Na tuondokeni tena majini masa nini? Eh? Yule mkeo wapi? Yuko wapi?
Ndio mambo tunataka sasa.
Eh?
Ndio mambo tunatakaga mimi.
Fahimu wewe.
Ah.
Achana naye bwana huyo, atakugandaganda sasa hizi tuondoke.
Kwani hizo nini mdogo wetu naye yani hamuna nani unao, hamuna nani mama?
Kikao ya safari kikao. Oa. Kwa namsubiria tunatoka.
Ya, pamoja.
Wewe.
Tuongee pamoja ndio sawa.
Tunaenda wote huko huko, huko huko tunaenda wote. Huko huko. Uniambie chochote na tunaenda wote huko huko.
Unaenda na nani sasa?
Na wewe hapo. Huko Klabu mnakoenda huko na mimi naenda huko huko. Yaani hapa sibaki. Sibaki peke yangu abadan asilani. Tunaenda wote.
Wewe mama uende wapi? Uende na nani?
Nyie mnaenda wapi?
Uongoza na nani kwenda klabu wewe?
Na nyinyi hapo. Kwani mimi sio mtu? Mimi sio mtu.
Sasa unataka kwenda kufanya nini klabu?
Nyinyi mnaenda kufanya nini klabu? Huko klabu nyinyi mnaenda kufanya nini? Mnachoenda kukifanya klabu na mimi hicho hicho ndo naenda kukifanya.
Wewe unaweza kucheza.
Nisijue kucheza kwa sababu gani?
Mcheza, mcheza.
Wewe chizi ni Peleka ujinga wako mbele.
Mcheza tu. Unaweza kucheza hivi, unaweza kucheza hivi.
Kwenda huko. Ushenzi Nenda huko.
Sasa fanya hivi.
Sasa kama uwezo unataka kwenda wapi? Si utulie hapo.
Mnakoenda na mimi ndo naenda huko, msiniletee habari zenu mnajua. Msiniletee habari zenu kabisa.
Nisikilize. Basi kama wewe bora uchukue hata mizigo yako uondoke. Maana naona kama vile unazidi kunipanda kichwani. Chukua vitu vyako ondoka.
Unasemaje wewe mshenzi wewe? Unasema nini wewe? Yaani kwa sababu nimeshalipa kodi muda ndo unaniambia mimi niondoke? Unathubutuje kuniambia mimi niondoke? Wewe unasemaje wewe? Wewe kuna
Mimi nishachoka, mimi nishakuchoka mama, chukua vilago vyako ondoka. Wewe unataka kuongeza na mimi kama uende wapi?
Chukua time.
Unataka kwenda klabu, unataka chukua vitu vyako ondoka zako.
Wewe chukua time, achana na sisi. Chukua time sepa.
Wala nakatuwai.
Fahimu. Leo hii mimi kuna mimi niondoke.
Hello guys. Jamani. Tayari tuko.
Kama kaa, si
Tayari.
Ya mimi ndio hii.
Of course. Nilijua ulikuwa umeshafika. Mama mdogo, shikamoo.
Nilishakwambia mimi sio mamako mdogo. Nilishakwambia kipindi tu. Alafu wewe binti, si nilikukataza kutokuja humu ndani?
Wewe mwenye nyumba sasa. Wewe mwenye nyumba asije.
Naongea na huyu, siongei na wewe. Wewe si nilikwambia usije humu ndani? Hivi nikwambie na nini mpaka unisikie? Unafuata nini humu ndani?
Mama, kwani kuna shida?
Shida ipo ndio. Kinachokuleta humu ndani ni kitu gani? Eh?
Lakini mama, hao hapa ni mashemeji zangu.
Mashemeji zako? Mashemeji zako kwa nani?
Kwa Faimu.
Wewe una wazimu wewe.
Ndio, kwani hujui wewe si mama yetu mdogo?
Wewe Faimu wewe.
Wewe mama yetu mdogo, shemeji yetu si huyu.
Wewe mama yetu mdogo. Sasa kwani vipi mama?
Ndio, wewe mama yetu mdogo.
Wewe kama unaendana na huyu mwenzake size yake.
Faimu. Nimelipa kodi juzi. Leo unanifanyia mimi hivyo? Eh? Juzi tu nimelipa kodi.
Sasa si mama utulipia kodi wanao. Wewe mama ndo wako mbele mama yetu mdogo.
Ndio.
Sasa vipi wewe?
Mimi si ndo mpumbavu.
Ulazimishwa.
Unasemaje?
Ulazimishwa.
Kwa hiyo mimi mpumbavu ndo nilipa kodi humu ndani.
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe.
Sasa huyu ndo size yake. Huyu ndo size yake. Wewe mama, wewe kama wewe mama yetu mdogo tu.
Naongea na huyu, siongei na wewe. Eh?
Faimu. Kumbe ile kodi ulionipa imetoka mamako mdogo.
Ndio, nimetoka kwa mama mdogo.
Wewe unasemaje?
Hey.
Kwa hiyo, yaani kwa hiyo nakupa na zangu mimi alafu nakupa kinyago wako wewe.
Ndio, wewe mama mdogo.
Mimi mama mdogo Faimu wewe.
Ndio.
Wewe mimi mama mdogo wewe.
Mama mdogo ndio.
Wewe binti. Wewe. Kwa hiyo mimi nachukua hela zangu nampa Faimu alafu Faimu anakuletea wewe. Kwa hiyo mimi nyote mimi mmenifanya mimi mpumbavu, si ndio?
Wewe umetaka mwenyewe. Wewe umetaka mwenyewe bwana.
Mama, ile simetoka kwa mama mdogo, kwani kuna shida?
Ndio hela.
Hapa mama sikiliza. Sikiliza wewe mama. Hapa mambo ya kugombana hapa hakuna. Sawa. Wewe ulitoa hela mwenyewe, kama wewe mlielezana huko mnavyojua wenyewe, ukatoa hela wewe mwenyewe, hamna alokulazimisha. Umesikia? Huyu hapa ndo shemeji yetu na kila kitu.
Sina jua hivyo.
Huyu hapa utabakia kwa mama mdogo tu. Sijui umeshaelewa tunapokuelekeza.
Leo unanifanyia hivyo Faimu. Hela yangu mimi ya kodi ndio napelekea kwa mwanamke wako. Hivi unajua ninapoipata ile hela? Unajua ninakoitoa? Kwa umenifanya mimi mjinga, si ndio?
Tutulie sasa.
Umenifanya mimi sina akili. Umenifanya mimi stupid.
Tutulie bwana.
Nakupa hela yangu alafu unapelekea mwanamke. Nashukuru. Asante.
Wewe si mamangu mdogo, unalia nini sasa?
Sawa, nashukuru. Kama mimi ni mamako mdogo kweli, nashukuru.
Ah, wewe naye nini tena utakuleta uchuro hapa?
Faimu. Kumbe ulikuwa unatoka na mama na kuambia. Mko mnamchezea mchezo wote humu ndani kwamba ni mama mdogo wenu. Kumbe alikuwa ni mtu wako, jimama lako, lishangazi lako.
Na hela zote ulikuwa unatoa kwa huyu mama unaniletea mimi. Wewe kunichanganya mimi na huyu mama. Faimu kunichanganya mimi na huyu mama. Uko serious na maisha ya kijana. Ule si ni kama mzazi wako kabisa anakuzaa. Umekosa nini kwangu baba? Umekosa nini mpaka ukanichanganya na huyu mama?
Kakosa hela vikoba.
Kweli.
Ndugu yetu anataka mzee anataka apendeze huyo. Sababu ndio hiyo.
Hakusa na hela vijola. Ndio.
Matatizo wanawake shida.
Nisikilize mama.
Sitaki, achana na mimi. Achana na mimi.
Sorry, nisikilize please.
Njaa.
Sitaki. Eka.
Naomba nisikilize.
Sitaki. Sitaki. Yaani sitaki kukuelewa na siwezi kukuelewa.
Tunu, Tunu mimi nakupenda Tunu.
Siwezi.
Kimbunga hiko.
Yaani mpaka
Tunu.
Na wewe mbwa wewe. Wewe fine wewe. Siku moja sio na jina utanikumbuka.
Macho kafundi saka fundi zanati.
Wewe bwana sawa tu bwana.
Bye.
Usitishie sisi.
Please naomba nisamehe.
Hichi nini? Hichi nini? Hii maana yake nini?
Bye.
Hii maana yake nini?
Please nisamehe, please.
Na unataka nikusamee? Mimi, Anu, Anu, mimi.
Naomba nisamehe Tunu. Yeah. Nisamehe please, nakuomba Tunu, nisamehe please.
Labda kama wanaume mmeisha, utanisamehe pia.
Tunu, please nakuomba nisamehe Tunu.
Siwezi, siwezi.
Bwana iko nacho mashakatizo kibao kiache kiondoke.
Tunu.
Mimi shika kibao, wewe sikijua kinakupa hela unakipa wewe. Achana nacho. Au unasemaje
Ah, hivyo hivyo kama yupo tu aende.
Acha aende.
Tuanze kupanga mambo mapya. Si ndio mdogo wangu? Achana nao wale bwana.
Nyumba yenyewe si tuiogeshe na maji ya bahari, maana imeingia mkosi.
Kwa hiyo sasa wameondoka.
Ndio hivyo hivyo.
Angalau. Kwa hiyo unafanya mpaka unafanya. Usilie sasa.
Sasa tukilia kijitu kifupi kile unakilia cha nini wewe?
Nyanyuka na wewe bwana, hebu acha unyonge.
Mimi Tunu nampenda
Nyanyuka.
Tunu gani?
Nyanyuka bwana wewe bwana.
Tunu gani? Tunu.
Hebu nyanyuka.
Chaka ukengeuka wewe. Unampenda mshangazi, unampenda Tunu.
Nyanyuka mdogo wangu, hebu acha unyonge.
Wako vipi na klabu tena twende au sio?
Hapa tena hamna tena. Nitapumzika ndani pale.
Kwa klabu vipi tena?
Achana mambo ya kuwazawaza mambo ya.
Au ndo kwa sababu ya ubibi hatuendi tena klabu au?
Imeshakwisha ngoja kwanza.
Eh?
Wafike mbali waliondoka.
Ah, sisi tunaenda bwana. Ndio twende tena.
Ugonjwa mapenzi, niulizeni mimi konda kwa machozi, kama kuna nini nibaki kushika tama peke yangu chumbani nikisikiza maumivu, kumbe mwenzangu kachora na tatu yake peke.
Na mzee wa Pisnilo. Mbona masimu ni mengi sana alafu kama uko sawa shida wako vipi? Alafu kama uelewi una shida nini, unawaza nini?
Da kaka ni wewe acha yani. Hii sijui simu ya saba sijui ya nani nampigia Tunu apokei kaka.
Sasa unamtupa mtu kama huyo unamfanyia nini?
Mbona alialia tena vipi?
Kaka mimi Tunu nampenda sana.
Yaani msikia wewe. Kuwa na msimamo. Mimi ndio maana nilikuwa nazungumza muda mrefu hapa. Huyu anajifanya anataka kumwacha acha Tunu. Kuachika anaweza. Angalia sasa.
Ah.
Kipindi kifupi tunaweza nalialia hapa Tunu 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 Tunu. Wewe kuwa na msimamo.
Oh.
Kaza. Mikazo hana. Yaani huyu mapenzi yanampelekesha. Mikazo hana, mikazo zero kabisa rafiki yangu. Unarudia aibu. Kaza wewe mwanaume, ushaamua kumwacha demu, kaza.
Mbona mapema mapema hivi makelele hapa kuna nini?
Si ndugu yako muda wote Tunu Tunu analialia wote Tunu apokee simu.
Tunu tena. Tunu wewe kila siku tu. Bado kuna akili yako tu Tunu.
Na mimi Tunu nampenda sana.
Ah, hebu acha maswala mambo ya kumpenda Tunu, wewe acha mambo hayo bwana. Wewe Tunu una hela kupenda? Tunu yule, sawa wewe hakuelewi cha kwanza kwa taarifa yako. Tunu hakuelewi. Tunu akusababisha wewe akili yako inavurugika. Maamuzi unakuwa hauna. Unakuwa na maamuzi ya ovyo ovyo ovyo, ujinga ujinga na maamuzi yako kwa wewe. Umeenda kutembea kwa mama kumweza huko haumwezi. Mwili mdogo mdogo wewe hata ueleweki unakaa wapi yule mama. Umeelewa?
Wewe demu anataka nguo tu.
Maamuzi ya ujinga.
Yaani muda ndo huu ndugu yangu, umeona? Muda haukusubiri. Sasa hizi wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi. Uchague sehemu sahihi. Achana na huyo Tunu, achana na ile jimama ndo uliwezi.
Yule demu hakuelewi. Shansoma hamna mwanamke anakupenda wewe kila muda anakupiga kizinga. Au nataka nikasuke, si ninunulie nguo, si nipeleke wapi. Demu hakuelewi, ingawa anakuelewa demu asinga anakupiga vizinga. Kwa hiyo unatakiwa uwe na misimamo. Wewe mwanaume ushaamua kumwacha demu, wewe kaza.
Si ndio?
Yaani wanangu mimi nilizani mtanishauri vitu vya maana wanangu. Ndio kwanza nyinyi wenyewe mnakuja mnaniponda, mnanikandia wanangu. Kweli.
Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Kitu cha maana ambacho wewe unatakiwa kukifanya ni kumkaushia Tunu. Kuwa na maamuzi ya kiume, Mvungie mkaushie, fanya kama kijatokea kitu. Hiko ndo kitu cha maana cha kufanya sasa.
Yeah, no more.
Yaani una midevu yote unakaa sebuleni unaanza kulia. Ha, wewe Faimu.